Watoto. Maana mimi nimechoka kutafuta mali hiyo muda wote.
Okay, kidogo ni sawa, but
Eh?
Lakini swali ni, is it justify kuwa mtu sababu ya mali?
Mwala, what I should also say is
No, ni hasira.
haija you don't.
Mtu anafika mahali unashindwa kujicontrol. Niambie, atia wewe unaamka saa 9 usiku kila siku. Leo hii unaambiwa hii yote patie huyu mwanamke na watoto.
Lakini okay, Mwala.
Sikia Mwala, Mwala kidogo naomba niingilie hapo kidogo Mwala.
Eh, boss,
Wakati huyo mwanamume pia naye ametafuta mali, kumbuka amesimama, kuna mke wake ambaye amesimama naye. Si necessary kwamba mmekuja na bibi yako hapa ofisini, lakini nyumbani amekusaidia katika kufanikisha majukumu fulani.
hilo si tatizo,
Kwa hivyo amesimama na wewe.
hilo si tatizo,
Point is hakuna justification ya murder. Point is labda turudi tutumie wazee.
ni hasira.
Lakini kusema mimi ndo nimetafuta mali kwa hivyo sigawie yule, hapana.
Kumbuka huyu
Umekuwa na mtu miaka 10, 16 amekusaidia kwa accumulate mali.
mwanaume alienda akafungwa, akastakiwa akafungwa. Eh?
Mimi naomba tu nielewe kwamba
So unanifungisha na bidii yangu yote, jasho yangu unanipeleka ndani.
Alice, lakini alikuwa na yeye pia. Kumbuka pia, remember pia the wife was there.
Hiyo sio issue. Okay, does that justify for you to take me to court ama kuniweka ndani nifungwe? Na ni mali yangu nimetengeneza.
Ulitengeneza na mtu.